Ndugu mpenzi mkereketwa mwenzangu, karibu nikikusabai ujambo. Leo ni maandalizi ya umuhimu wa tashbihi, sitiara na tashihisi katika ushairi. Tashihisi katika ushairi. Mpenzi mtazamaji, kwa ujumla tashbihi, sitiara na tashihisi hutumika kusisitiza mambo mbalimbali katika shairi. Kwa mfano, jambo hilo lilikuwa mawe kwake, inasisitiza ungumu wa jambo lile. Jambo hilo lilikuwa ngumu sana kwa mtu ambaye anazungumziwa. Pili, hutumiwa ama hutumika kufanya shairi liwe na mvuto kwa msomaji au hadhira. Kwa mfano, hata fisi angemwonea wivu kutokana na uchoyo wake. Fisi anajulikana kwa tamaa na uchoyo, lakini angeona mhusika ambaye anazungumziwa angemwonea wivu, kwani labda huyu mhusika alikuwa na uchoyo kuliko hata fisi. Tatu, hujenga taswira ya hali halisi ya vitendo ama kitendo, kitu au kiumbe. Kwa mfano, uwanja ule ulikuwa mkubwa kama uwanja wa Haera. Tunajengewa taswira, tunaona vile uwanja ule ulivyokuwa mkubwa. Huweka msisitizo kwenye ujumbe katika shairi. Kuna jambo ambalo linasisitizwa. Kwa mfano, masomo yalimkataa nao ulimwengu ulikamkaribisha kwa mikono miwili. Ujumbe ambao unasisitizwa hapa ni kukataliwa ama kushindwa na masomo, na ulimwengu nao ukamkaribisha vilivyo ama ukampokea kwa mikono miwili. Umuhimu mwingine wa vipengele hivyo vya kimtindo husisitiza mafunzo ya shairi. Kumbuka, kazi ya fasihi lazima iwe na mafunzo. Kwa mfano, tukio hilo lilimtandika mpaka majuto ya mjukuu yakamjia. Funzo hapa ni kuwa ukikosa kumakinika huenda ukajuta baadaye. Tashbihi na sitiara husaidia kueleza sifa za jambo, hali au mhusika anayezungumziwa. Kwa mfano, Katee alikuwa nyundo. Tunaona sifa za Katee, anakaaje, umbo lake linakaaje. Tashbihi huonyesha hali halisi ya kitu kinachozungumziwa. Tashihisi huonyesha hali halisi ya kitu kinachozungumziwa. Kwa mfano, alijaribu kukimbia lakini miguu ilikataa kufanya kazi. Tunaona hali ya miguu yake, uoga wake. Alijaribu kukimbia lakini miguu haikuweza. Alikuwa katika hali tahabani. Naam. Kama kawaida, ukiona ndege hiyo moja kwa moja unajua nimeshaabiri. Na wako huko kando ni mashabiki wangu wakinifuata hunyo hunyo. Bila shaka mpenzi mtazamaji, asante kwa kutazama. Tafadhali bonyeza subscribe ili uweze kupata mengi zaidi. Asante.